Alhazl, maskhara au matani. Alhazlu an yurada bishai ma lam yuda lah, ni kukusudia kitu sicho kile ambacho kilichowekwa kwa mujibu wa hayo maneno unayoyasema. Yani umesema maneno lakini hukukusudia hicho kilichotamkwa hasa. Yani ulichokusudia wewe ni kinyume na yale maneno uliyotamka, ambayo maneno uliyotamka yanalenga chengine na ulichokusudia wewe chengine. Tumefahamiana eh? Hiyo wanaisema alhazl. Walkalamu wudia aqlan liifadat maanahu alhaqiqi au almajazi. Maneno kikawaida yamewekwa kuleta maana ya uhakika ya jambo, sawa eh? Au maana ya majazi, maana ya kama ya kuazima, istiara. Mfano, umesema neno fulani, umekusudia limeazimwa, limetumika kwa maana nyingine ya majazi. Mfano neno Muhammadun kal asad, Muhammad sawa sawa na al-asad, yani yeye ni sawa na simba. Au kasema anta asad, wewe simba. Sasa neno simba katika lugha maana yake ya ukweli, sawa eh? Ni mnyama maalum mwenye sifa maalum na shepu maalum, yule ndo anaitwa simba. Mwingine asiyekuwa huyo haitwi simba. Uwezi ukamchukua ng'ombe ukasema huyu simba, sawa eh? Sasa unaposema kuwa ng'ombe ukamwita simba, sasa umeazima lile neno, sawa eh? Au mfano jogoo au beberu wako mbuzi ukasema huyo simba, sio? Tumefahamiana eh? Bwana usimsogelee bwana, huyo simba huyo, usimwone mbuzi huyo, huyo simba. Sasa neno simba ya mwanzo ni maana ya ukweli, ni maana ya mnyama maalum, sio yule mbuzi beberu alikoko mbele yako. Sasa unapolitumia kwa maana unamkusudia yule mbuzi wako alikoko pale, umeliazima kwa kutaka kuwaonesha watu kuwa yule ana nguvu, anapiga, hasogeleki. Si umenifahamu eh? Umekusudia hicho. Sasa hii ni maana ya majazi. Tumefahamiana eh? Watasarrufu alqawli alshar'i mawdu'un liifadat hukmihi, na mtu anapotasarraf kwa maneno, anaposema maneno fulani ya kisheria, basi yamewekwa yana maana yake yale maneno. Fa idha urida bilkalam ghair mawdu'ihi alaqli, ikikusudiwa kwa maneno ghaira mawdu'ahu alaqli, sio ule mweko wake wa kiakili unaojulikana. Wa urida bitasarruf alqawli ghaira mawdu'ahu alshar'i, au kinyume na mweko wake wa kisheria. Wa huwa adam ifadatihi alhukma aslan, nayo unakusudia wewe kuwa isilete ile hukumu hasa iliyokusudiwa. Fahuwa alhazlu, hiyo ndio maana yake wewe unatania, sawa eh? Falhazilu yatakallamu biikhtiyari, anayetania huwa anazungumza kwa kutaka mwenyewe, sawa eh? Wa huwa alimun bimaanaha min ghairi qasdin limujibihi, anajua maana yale maneno anayoyasema, lakini hajakusudia kilichokuwemo ndani yake. Fahuwa yubashiru aluquda watasarrufat an ridha wa ikhtiyar. Kwa hiyo kama anafanya biashara na mikataba mingine tofauti, anafanya kwa maridhiano na anafanya kwa ridha, kwa kuridhika yeye mwenyewe na kwa kuchagua. Walakin la yuridu alhukma almutarattib, lakini hakusudii hukm almutarattab alaiha wala yakhtaruhu, Hakusudii ile hukumu iliyokuwa inakuja pale, wala yeye hajachagua hilo, wala yarda biuqui, wala haridhiki kitokee kile. Tumefahamiana eh? Wa huwa la yunafi ahliyatul wujub wala ahliyatul ada, hii haiondoshi wala haikinzani na jukumu la wajibu au jukumu la utekelezaji, lakini yuathiru fi baadhi alahkam binisbati lilhazili, lakini inaathiri katika baadhi ya ahkam kwa mujibu wa yule aliyekuwa anatania. Wa khulasatul qaul, ufupisho wa maneno baada ya hayo mengi tuliyosema huko juu, anna tasarrufat alqawliya allati taqtarinu bilhazl thalathatu aqsam. Matani atasarrufat alqawliya allati taqtarinu bilhazl, haya maneno yote haya maana yake matani, matani ya maneno ndio maana yake, utani wa maneno. Atasarrufat alqawliya almuqtarinu bilhazl, matendo ya maneno, sawa eh? Utekelezaji wa maneno uliofungamana na matani. Kwa lugha nyepesi, utani wa maneno unagawika sehemu tatu. Al-ikhbarat, unatoa taarifa. I'tiqadat, unagusa mambo ya imani. Inshaat, unauliza, unahoji, unashangaa, sawa eh? Hiyo ndio maana yake insha. Walikulli qismin hukmun yakhussu, kila aina moja katika hizi ina hukumu zake za kisheria, sawa eh? Kwa hiyo alhazlu, utani wa maneno kisheria umegawika sehemu tatu. Ya mwanzo taarifa, wa hiya aliqraratu walhazl yubtiluha mahma kana mawdu'u alikhbar. Iqrarat ni kukubali, sawa eh? Na pakiingia utani ndani yake, basi unavunja hiyo taarifa, hata ikiwa hiyo taarifa inatoa taarifa yote ile. Lianna sihhata aliqrari, kwa sababu usahihi wa kukubali, taqumu ala sihhati almukhbir bihi, sawa eh? Au atakuwa amekusudia taqumu ala sihhati almukhbar bihi, kuwa ili izingatiwe maneno yako unaosema kama taarifa, basi lazima iwe kuna usahihi wa kile unachotupashia sisi habari, sawa eh? Walhazlu dalilun dhahir ala kadhibi ma aqarra bihi. Kwa hiyo hapo ukitania ni dalili ya wazi ya uongo wa kile ulichokisema. Ukiambia watu mfano, jamaa tunakuombeni baada ya swala asitoke mtu, kwa taarifa iliyokuwepo bwana, hapo nje pana nyoka, sijui tumefahamiana eh? Nje ya huu mlango, na mlango iwe msikiti mfano ni mlango mmoja tu, nje ya huo mlango hapo pana hatari, pana nyoka, kwa hiyo asitoke mtu mpaka tutakapotoa taarifa nyingine. Sasa hii ni taarifa, hii ni ikrar au ikhbar, sawa eh? Wewe unatoa taarifa, ikiwa si kweli hapana nyoka, maanake wewe muongo. Tumefahamiana eh? Fala yu'taddu biiqrarihi. Kwa hiyo akitokezea mtu mwingine akasema, akaulizwa, bwana huyu asijekuwa anatutania bwana, mzee wetu ulikuwa uko karibu hapo, hebu kweli pana nyoka kweli? Kweli pana nyoka, sawa eh? Kukubali kwake yule mzee, ikiwa ni uongo, hapana nyoka, yeye anakuwa muongo, sawa. Sasa kama walikusudia utani, kutania watu, basi Haiwezi kuleta taathira zote kwenye ahkamu za kisheria zaidi ya kuwa yule mtu atakuwa ni mwongo. Sawa eh? Faman aqarra hazilan bibai'in au nikahin au talaqin fala ibrata bidhalika, atakayetania kuwa yeye ameuza au ameoa au ameacha, fala ibrata bidhalika, haitozingatiwa kwenye hilo taarifa. Jamaa, zingatieni hapa anapopasema, anazungumzia pahali penye kutoa taarifa ya kukiri mtu. Yaani kwa maana ya maneno haya aliyoyasema hapa, akisema mtu akamuuliza mwenziwe, bwana, nasikia umemwacha mkeo, akasema kweli nimemwacha jana. Anatoa taarifa ya kuwa jana kafanya nini? Kamwacha. Ni mwongo, na alikuwa hakumwacha, hajaachika bali, kwa sababu katoa taarifa ya uongo. Sasa kuna tofauti baina ya kutoa taarifa na kuna tofauti ya kusema maneno ya kuacha. Sijui tumefahamiana sawa eh? Ikiwa mtu atakaa kitako, hata kama hapa msikitini, anamwambia mwenziwe, bwana, kwa kweli nyumbani kuna shida sana. Ah bwana, mimi mke wangu shamwacha. Hii si taarifa, huku ni kuacha. Sijui tunafahamiana? Usije ukachanganya baina ya taarifa na kuacha. Kwa hiyo mfano mtu akiulizwa, bwana wewe umeoa? Akasema mimi sijaoa, hajaachika ule mke, hajamwacha, akasema uongo. Katoa taarifa ya uongo kuwa yeye hakuoa wakati yeye ameoa na mke anaye. Bwana wewe una mke? Ah, mimi sina mke. Basi kama una mke sawa. Kenda kuposa pahali, akajua hapa akisema kama ana mke atakuwa haozeshwi. Maana kuna watu wengine hawataki ukeweza, wazee hasa wengine hawataki ukeweza. Kwa hiyo mtu kenda kuposa pahali, kaulizwa, bwana, si tumesikia umeoa? Ah, mimi sina mke wala sijaoa. Sawa? Sasa unajua kwenye lugha kuna mambo mengi sana, kuna siri kubwa sana, sisi tumefahamiana eh? Mtu baadaye anaweza akaja akaulizwa, sasa wewe bwana, siku ile ulivyokuja kuposa wewe ulisema huna mke. Akasema kweli, na mpaka leo kwa mke yule mimi sina mke. Sasa inamaanisha alichosema pia hakusema hata uongo. Sijui tumefahamiana eh? Alisema hana mke, lakini alimaanisha kitu chengine ambayo ni moja katika tafsiri sahihi, kwa sababu inawezekana mzee katika hasira ukamwambia, kwani wanao wako wapi? Akamwambia mimi sina watoto. Sijui tumefahamiana? Akasema yeye hana, na pengine anao wanne. Sasa baada ya muda mtu akamuuliza, sasa nilikuuliza siku ile ukasema wewe huna watoto. Ni kweli sina watoto. Yule mmoja anavuta bangi, yule mwingine kila nikimwambia kuswali hasali, yule mwingine kaa akalewa na ulevi wake wa dunia, wa kuiba, wa kufanya hivi. Sasa mimi na watoto wako? Mimi sina watoto. Hujasikia wazee walivyosema kuzaa si kupata, kupata ni majaliwa. Kwa hiyo mimi sikupata, mimi nimezaa tu lakini sikupata mtoto mpaka leo. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa anasema kitu sahihi. Sijui tumefahamiana. Hapa kakusudia moja ya maana ambayo kisheria au kilugha inatumika. Sijui tumefahamiana eh? Walhazlu dalilun dhahirun ala kadhibi ma aqarra bihi fala yu'taddu biiqrari faman aqarra hazilan bibai'in. Mtu mfano akaambiwa, bwana, sasa mimi nilikuwa nimefuata hiyo pikipiki yako bwana, mimi pikipiki nishaiuza. Sawa eh? Na akasema vile anamtibua tu roho yule rafiki yake, alafu ampime atasema nini. Wewe si nimekwambia mimi uniuzii chako wewe. Wewe unipendi.
Tushakubaliana mimi na wewe kila kitu na hivi na nini bwana, ushanambia nikachukue pesa alafu nakuja unaniambia ushaniuza. Ushaiuza. Ah, wewe bwana sasa, wewe bwana sasa mkorofi kweli kweli. Akakasirika pale akasema, maliza kusema akaambia alete hizo pesa basi nikakupe. Sasa haya nini ni haya? Haya ni matani. Sio tumefahamiana eh? Haya ni matani. Kamtania kwa kusema maneno kinyume na ile makusudio ya maneno ya asili. Unapomwambia mtu nishauza, sawa eh? Na wakati hujauza ni kinyume na maana ya asili. Sijui tumefahamiana eh? Kwa hiyo kama ulikusudia umkere tu, umtizame ataporoja vipi. Na wakati mwingine mtu hufanya maksudi. Sasa leo bwana nimeagana na fulani na siku nyingi ananikereketa hii Vespa yangu nimuuzie. Sasa siku nyingi namwambia nimemkatalia, lakini leo shamkubalia. Lakini akija hapa nitamwambia kuwa bwana nishauza, msikilize atakavyobwabwaja. Ngoja kwanza tumtizame. Sisi tumefahamiana eh? Alafu ndio nitanini, nampima. Akishakumaliza tena kishasema mengi, ambia alete. Sasa bwana ndio nini bwana, matani mengine hayafai bwana. Matani mengine hayafai, mnifanye bwana nimekasirika, nime nini? Ah, mimi nilikuwa nakupima imani yako tu. Kwani hichi si kitu changu, niko huru kumuuzia nimtakaye. Sasa mimi nilikuwa nakupima tu utasema sema nini, na nilimwambia sasa ya kusikiliza utasema nini. Kwa hiyo nimekufanyia maksudi nisikilize ile porojo lako. Sisi tumefahamiana eh? Hii mifano tunatoa ili watu waweze kuona baina ya matani na vinginevyo. Wala yatarattaba ala iqrari shay au nikahin au talaqin, au akitoa taarifa ya kuwa ameoa au taarifa ya kuwa ameacha, fala ibrata bidhalika, yote hayo kisheria yazingatiwe. Hizo ni taarifa za uongo. Taarifa sio kuacha kwenyewe. Narudia tena, sio tumefahamiana eh? Kwa sababu kuacha hakuna matani, sawa eh? Wala hakuna kuacha. Nilikuwa nakudanganya tu mke wangu, mimi sijakuacha. Umemwambia umemwacha, alafu nasema unamdanganya. Sio tumefahamiana? Lakini wala yatarattaba ala iqrari shay, wala hakuna jambo lolote linalofuatia baada ya hapo, hata walau ajazahu alhazilu, hata kama yule aliyetania alipitisha hilo. Lianna alijaza la talhaqu shay'an munaqidan yahtamilu as-sihha wal butlan, kwa sababu lazima ukiunganisha kitu fulani na kitu fulani, kile cha asili kinachounganishwa nacho kiwe ni sahihi, si uongo. Usije ukageuka kama yule Firauni. Moja katika taarifa inayotolewa kwenye historia ya Firauni kuwa Firauni alimwambia Hamana. Hamana aliwaambia watu waliokuja kumtizama Firauni, tumekuja kumuona Mungu, anamuita Mungu wenyewe. Sawa eh? Yeye mwenyewe kajiita Mungu na watu ndio wanakuja, tumekuja kumuona Mungu. Akaambia Mungu kashughulika sasa hivi anaumba punda. Sawa eh? Baada ya muda alivotoka Firauni kukutana na Hamana, akamwambia bwana, wamekuja watu na shida na wewe bwana, nimewambia bwana ulikuwa umeshughulika unaumba punda. Akamwambia bwana, yani bwana da, wewe hodari sana, yani umepatia kabisa, kweli nilikuwa naumba punda. Yani akasadikisha ule uongo wake aliotunga kuwadanganya watu. Kwa hiyo hata kama utasadikisha uongo basi haiwi ni sahihi, kwa sababu asili ya uongo unakuwa ni uongo tu, hakuna kitu kitakachoongo. Ndo inasemekana Hamana ndo akamwambia alayya ana, basi huo uongo mpaka kwangu mie niloutunga mie mwenyewe, mie ndo nimewatungia wale uongo, nimewadanganya kuwa wewe bwana umeshughulika na umbo punda, huyo punda yuko hapo na yupo. Sawa eh? Lianna lijaza talhaqu shay'an munaqidan, kwa sababu kupitisha mtu kunafungamana kwende kukakutana na kitu kilichokuwa kimefungika kisheria, yahtamilu siha wal butlan fala talhaqu ma lam yanaqid aslan. Kwa hiyo kama hapana ule ukweli, kile jambo hakipo, sawa eh? Kwa hiyo akisema kweli bwana huyu jana kaniozesha mie mwanawe, Sasa kama hakumuozesha, taarifa zote zilikuwa za uongo, haiwi kwa kweli kaozeshwa. Wewe bwana ulikuwepo wapi bwana? Jana ndiko na harusi, nimemwozesha mwanangu huyu bwana. Yule akasema kweli kaniozesha mwanangu. Haiwi taarifa hiyo sahihi kwa akitoka hapo akachukua mke. Sisi tumefahamiana eh? Zote zinakuwa uongo juu ya uongo. Kama anna al-ijaza la taj'alu al-kadhiba sidqan, kupitisha jambo hakuwezi kukafanya asili ya kitu kilichokuwa cha uongo kikawa ni ukweli, au geuki kwa ukweli. Uongo utabakia uongo tu.